Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niseme nilipokea wito wa barua kuja TAKUKURU hapa na nikahojiwa kwa baadhi ya mambo ambayo walikuwa wametuitia wao kama wabunge wa Chadema kuhusiana na michango ya baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanakishutumu chama kwamba ile michango ni nje ya utaratibu na kwamba wameibiwa, kitu ambacho sio kweli. Tumeeleza na haya mambo yako wazi. Michango yetu kwa mfano, kwa sisi wabunge wa viti maalum tunachangia 30%, lakini ukichukua 30% ya mshahara wetu pia hii 1,500,000 pamoja na 60,000 ni pesa ambayo sio 30%. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hata ile 30% bado hatukulipa kisawasawa. Kwa mimi naona kwa sababu majukumu ya mbunge wa jimbo, mbunge wa viti maalum mkoa ambaye ndio jimbo lake kama mkoa, tuna wajibu wa kuendelea kuchangia chama. Kwa mimi niseme mambo ambayo yanakigusa chama ni tuhuma tu kama tuhuma nyingine, mtu anaweza akatuhumiwa juu ya mwenyekiti wetu, juu ya chama, na sisi kama wabunge tuendelee kuchangia chama chetu, kwa sababu chama chochote duniani rasilimali yake ni rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha pamoja na organization, viko vitu vingi. Kwa hiyo tutaendelea kuchangia chama, na hata kama tutarudishiwa hizo pesa kwa namna yote ile au jambo lolote litakalotokea, tutarudisha, kwa sababu ni katiba ya chama. Na hii michango ilisimamishwa tangu mwaka jana kwa baadhi ya watu ambao walienda kulalamika na mambo mengine wao waliokwenda upande wa pili. Kwa hiyo mimi niseme tu kifupi kwamba michango hii sio haramu. Katiba ya chama inatutaka, sio ombi, na tulichangia kwa ridhaa yetu kwa sababu tunaelewa matakwa ya chama na tunaelewa katiba ya chama. Kwa hiyo mimi niseme katiba haijavunjwa, tunatekeleza majukumu yetu kama wabunge. Kwa hiyo kwa malalamiko yanayoendelea ni watu ambao wamekiuka na hawaelewi misingi na hawaelewi chama hiki kimewatoa wapi. Kwa hiyo nisisitize na wabunge wengine kuendelea kuchangia chama kwa sababu dhamira ya chama ni kuchangia chama ili kifike hapo na kuweza kuchukua dola kama ambavyo ilikuwa katika maeneo mbalimbali.
Mimi naitwa Cecilia Daniel Paresso, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Ni kweli leo Jumamosi tarehe 13 nimeitikia wito wa kufika hapa katika taasisi ya kupambana na rushwa kuhusiana na sakata ambalo kila mtu anafahamu kwamba tunatakiwa kuhojiwa kuhusiana na fedha tunazochanga kwa ajili ya chama, na ni vizuri tu Watanzania na wananchi wakafahamu kwamba jambo hili liko kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu inatutaka tuchangie fedha hizo kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za chama. Kwa hiyo sio jambo jipya wala sio jambo geni kwa mwanachadema yeyote ambaye anataka kugombea nafasi yoyote kama hizi za kibunge au za udiwani. Kama atakuwa amepitia katiba yetu vizuri, atakuwa amejiridhisha pasipo mashaka yoyote kwamba akipata nafasi hii anawajibika kukichangia chama. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu ambao kwa mujibu wa katiba na kila mtu anaufahamu, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama katika maeneo yetu kwa ujumla. Mimi nadhani swala sio malalamiko, swala ni uelewa. Kwa sababu mimi nimekuwa diwani, tumekuwa tukikichangia chama, imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za chama, nimekuwa mbunge awamu ya pili sasa, tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri watu ambao wanatakiwa watu ambao wana lengo la kugombea ubunge kupitia Chadema, udiwani kupitia Chadema, wanapaswa kusoma katiba yetu vizuri na kujiridhisha kwamba katika katiba yetu kuna kifungu hicho. Kama anaona kifungu hicho kinambana au hakiafiki, basi ana hiari ya kutokugombea ili asikumbane na hicho ambacho labda wengine wanakitafsiri kama si utaratibu mzuri. Kuhojiwa, unaweza kuhojiwa kwa kitu chochote hata kama kiko kwenye utaratibu. Sio jambo baya, tena ni jambo zuri zaidi kuhojiwa ili upate ukweli na upate nini hasa kimepelekea jambo hilo. Kwa hiyo uhojiwaji wa jambo kama hili ni jambo la kawaida sana, sio tu katika jambo hili, katika jambo lolote lile. Kama kunakuwa na hizo hisia hisia, mkiitwa na kuhojiwa ndio mnapata ukweli na uwazi wa mambo yote ambayo yanasema. Ni kweli tunahitimisha bunge Jumanne, na kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Karatu na mkoa mzima wa Arusha, lakini nikishukuru sana chama changu pia kwa nafasi hii walionipa. Tunaenda kwenye uchaguzi, mimi bado nipo, wakati ukifika nitasema wananchi wa Karatu wanipokee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.